Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Yoyo, mambo ni mazuri sana. Yes, bwana aliyoko mbele yako ni mwanamuziki Harmonize pamoja na mama yake ambaye amekaa kwenye bembea, lakini pia pembeni kuna nguo aina ya vitenge ambavyo mwanamuziki Harmonize ameamua kumzawadia mama yake, na tufahamu kwamba mama mzazi wa Harmonize muda mwingi sana anakuaga nyumbani kwao Chitoholi, Tandahimba Mtwara, ambako Harmonize amezaliwa. Kwa hiyo na tufahamu kwamba tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo mama mzazi wa Harmonize ameamua kuja Dar es Salaam. Japo mwanamuziki Harmonize yupo kwenye misukosuko kweli kweli ya kutaka kumrudisha mpenzi wake wa zamani Kajala. Nahisi kwamba mama mzazi wa Harmonize ameamua kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia swala zima la kumrudisha Kajala kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize, kwa sababu tumeona muda mwingi Harmonize amekuwa akilialia sana, sijui mara anabeba maua, anamuomba mwanadada Kajala aweze kurejea ndani ya ubavu wa Harmonize na mama mzazi. Na ukiangalia mama mzazi wa Harmonize anaonekana ni mama ambaye yupo kwenye tabasamu kweli kweli. Harmonize mwenyewe akiwa akimsukuma sukuma mama yake hapo, wanaonekana wapo kwenye tabasamu kweli kweli. Ukimwangalia mama mzazi wa Harmonize anaonekana anampenda kweli kweli. Kwa hiyo Harmonize na mama yake wanaonekana wanapendana kweli kweli. Japo tumeona vijana wengi wanakuwa mbali na wazazi wao, vijana wengi wanawatupa wazazi wao vijijini huko, wenyewe wanakuwa wako mjini. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamuziki Harmonize ameamua kumleta mama yake Dar es Salaam kwa ajili ya kula bata. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Simba kama Simba ameamua kumpongeza Harmonize kwa kitendo cha kucheza na mamake mzazi kwenye bembea. Harmonize akimsukuma mamake mzazi kwenye bembea. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kumpongeza Harmonize kuwa karibu na mamake mzazi. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Rayvanny. Rayvanny anasema kwamba bwana, hongera sana mwanamuziki Harmonize kuweza kucheza ama kuchukua muda wako wa kukaa na mama mzazi kama kucheza cheza hivi. Sema ulichokosea tu ni kwamba Harmonize hujavaa shati, uko tumbo wazi mbele ya mama yako. Kwa hiyo lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto, mwanadada ambaye anampenda sana Harmonize. Anasema kwamba Harmonize umefanya jambo jema sana kuweza kukutana na mama yako mzazi na kuweza kucheza cheza kama hivi inavyoonekana. Unamsukuma mama yako kwenye bembea, basi ni jambo jema sana. Na pia ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso Khan. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba bwana, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo jema sana mama mzazi wa Harmonize, umeamua kuja ndani ya jiji la Dar es Salaam kumtembelea kijana wako Tembo, ambaye kijana mwenyewe bwana anajiita teacher sasa hivi. Sijui kama mama yake, sidhani kama mama yake anajua kwamba Harmonize sasa hivi ana majina mengi sana, lakini anyway, lakini naona pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba yupo Mbagala, Dar es Salaam. Anasema kwamba ni jambo jema mwanamuziki Harmonize kuweza kucheza na mama yako mzazi, kwa sababu mama mwenyewe anaonekana ana enjoy kweli kweli anapokuwa na Harmonize karibu. Na inaonekana kabisa kwamba Harmonize muda mwingi sana anampenda sana mama yake, na tufahamu kwamba mwaka juzi Harmonize alimpa zawadi ya gari aina ya Harrier, alimnunulia mama yake. Kwa hiyo mama mzazi wa Harmonize anaonekana kabisa anaenjoy kweli kweli pesa nyingi na mafanikio ya kijana wake Harmonize. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Crescencia Ezekieli, anasema kwamba ni jambo jema sana Harmonize kuweza kucheza cheza na mama yako mzazi. Harmonize anazidi kupongezwa kweli kweli anapokuwa anacheza na mama yake mzazi kwenye bembea. Na pembeni tunaona kuna vitenge. Vitenge hivi inaonekana kabisa, vitenge hivi vinaonekana vimetoka kwa Kajala. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada, ni mwanamuziki huyu anaitwa Zuchu. Zuchu kama Zuchu anasema kwamba Harmonize hongera sana kubembea bembea ukimsukuma sukuma mama kwenye bembea. Na inaonekana kabisa mama mzazi wa Harmonize ni mara yake ya kwanza kabisa kupanda ama kucheza kwenye bembea. Na nimeona pia kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa nani, Sande Mjeda Linex kama Linex anasema kwamba hongera sana mwanamuziki Harmonize kuweza kukutana na mama yako na kuweza kuoneshana upendo kama huu. Basi ni jambo jema sana ambalo hata mashabiki pia wameweza kufurahia kwelikweli kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki mwenye upendo mkubwa sana kwa mama yake mzazi, Mama Konde akicheza cheza na kijana wake. Mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize, kijana ambaye analilia penzi la Kajala, Mama Paula. Comment ni nyingi sana, watu wanazidi kumpongeza mwanamuziki Harmonize kucheza cheza na mama yake huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama ameamua kufunga safari yake kutoka Chitoholi, Mtwara, Tandahimba na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kula maisha na Harmonize. Japo mwanamuziki Harmonize alisema kwamba yeye hajafunga kwa sababu anahitaji mapenzi ya mwanadada Kajala. Na haya bwana, lakini pia tumalizie malizie hapa, ninaona kuna comment hapa ya Mr. Pweleza. Pweleza anasema kwamba yuko Keko, Dar es Salaam. Anasema ni jambo jema sana mwanamuziki Harmonize kuweza kucheza cheza na mama yako. Basi endelea bwana, endelea kula maisha, lakini naona hujavaa shati Harmonize, umekosea sana kucheza cheza na mama yako ukiwa hujavaa shati. Na pia ninaona kuna comment hapa ya Angela. Angela anasema kwamba yupo maeneo ya wapi, amesema Singida, kaandika kifupi huyu, nadhani Singida hii. Anasema kwamba anampongeza mama mzazi wa Harmonize kuweza kucheza cheza na kijana wake Harmonize ambaye sasa hivi ana majina mengi sana, mara Bakhresa, mara Ticha, mara si Kibonge, si mara nini, majina ni mengi sana na wengi walizungumza maneno mengi sana kwamba Harmonize ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz atapotea, lakini tunaona kabisa Harmonize anazidi kuenjoy maisha kweli kweli na lebo yake ya Konde Gang. Mtazamaji, ni kwamba hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Tulikuwa tukizungumza kitendo cha mwanamuziki Harmonize kuweza kucheza cheza na mama yake kwenye bembea kwa mara ya kwanza kabisa katikati ama mwanzoni, kwa mara ya kwanza kabisa mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya. Ya.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.